So guys, what was happening in Kirinyaga on Monday? Nina float. Sasa ndio ninaelezea hapa the plot twist and the plot of the story. Ninaona watu wanainua miguu kwa barabara. What's wrong? What is happening? Are we not past that? Hebu nipeni hiyo chai vizuri kwa comment section kwa sababu bado sijai-internalize vizuri. Anyway, one time. Drain the swamp. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Also purpose to register as a voter if you haven't. Wewe.
Mimi nashindwa, naona gavana anapanga ati wamama 10 wapige kelele. Mimi nauliza wewe gavana, kama unapanga maandamano, siku Ruto aliua watoto ya Gen Z, mbona hukupanga maandamano? Mimi nauliza, mimi nakuuliza wewe Mumbi, mimi nakuuliza wewe Mumbi, tangu Kasongo alete mchele kutoka Pakistan ndio watu ambao waumie, ulikosa wakina mama hata 300 wakuje kwa barabara wapige kelele, Kasongo aone aibu. Mimi nakuuliza wewe Mumbi, tangu Kasongo akule pesa ya Kemri, mbona hujapanga akina mama wapige kelele? Lakini ukisemekana wewe ni msaliti, wewe ni mtu ya Kasongo, ati unataka kutuonesha kiburi. Mimi nakwambia mumekasirika kwa sababu nimeanika nyinyi.
Gavana mzima anaambia kina mama ndio niwapatie pesa shilingi 500, lazima mlale kwa barabara na mjigaragarie. Wewe.
Walikuwa wanalipwa 500, alafu unaongezewa karuma tatu in case uumie kwa kujiogeza barabara. Then unapewa dimu tano za kuchemsha maji ya dimu in case sauti ipotee juu ya kusema mayowe, unaweza itumia. It was staged.
Mimi nakuuliza wewe Mumbi, mimi nakuuliza wewe Mumbi, tangu Kasongo alete mchele kutoka Pakistan ndio watu ambao waumie, ulikosa wakina mama hata 300 wakuje kwa barabara wapige kelele, Kasongo aone aibu. Mimi nakuuliza wewe Mumbi, tangu Kasongo akule pesa ya Kemri, mbona hujapanga akina mama wapige kelele? Lakini ukisemekana wewe ni msaliti, wewe ni mtu ya Kasongo, ati unataka kutuonesha kiburi. Mimi nakwambia mumekasirika kwa sababu nimeanika nyinyi. Wewe umepanga chama huyu bado hapa Kirinyaga ya kuja kuconfuse watu wetu. Nyinyi mnaweza kuwa confused. Chama yetu ni nani? Chama yetu ni nani? Nikisema DCP nasema sikiza ground. DCP! DCP! Hiyo chama ndio ngao ya Mlima Kenya.
Wamama wa Kirinyaga, nataka niulize swali. Mmesema hamtatumia akili, mtatumia kamisi. Tokeni na huko muende na huko mkapeleke ujinga na huko. Na kama huyo ni mama yako alikuwa kwa barabara anaonyesha watu kamisi na chupi, you need to think twice. Siku ya kupiga kura chukua ID yake ficha. Because women, wacheni kutumiwa vibaya. So how much did Waiguru pay you? And how much will you eat? And for how many days? Tafadhali, unajua masomo ni kitu ya muhimu sana. Anyway, adios mochacha, adios, na mwache kutumia kamisi badala ya akili.
Hey, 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 hey. Leo nimeshtuka. Yaani mama zetu leo wametokea Kirinyaga, wanazunguka kugaragara kwa barabara, wanapiga Somerset kwa sababu ya Waiguru, na vile hakuna madawa kwa hospitali, vile SHA imekwama, na vile sisi mnaombaga pesa hatuna.
Ayaya, mtatoa wapi za mafupa? Mtatoa wapi za kuumwa na kichwa? Bwana, msitumike mama zetu kwa sababu ya siasa. Juu hatuna pesa za kuwalipia hospitali bwana.
Kuje kwanza tupige makofi ya Anne Waiguru. Mpigieni makofi ya Anne Waiguru.
Ali wa what?
Congratulations. You acted so well. In fact, hiyo drama nimeipenda. Mmeact vizuri sana. Tupigie makofi wanawake wa Kirinyaga. Wapigieni makofi. Wanawake wa Kirinyaga, congratulations.
Leo wameact movie.
Mlitumia nafasi ikijipa, si ndio? Nafasi ikijipa, hata mkiambiwa ni 2000 kulala kwa lami, kwanza chukueni, mwambie aongezee. Msiende kwanza, aongezee, si ndio? Ya, after kuongezea mnakimbia hatua tano, mnamwambia haijatosha, si ndio? Sababu ni biashara, si ndio?
Ake ngari mafuta.
Si hata wale watu wengine wareku wanalipangwa kulia na wanalia kitu hawajui, hata mtu analilia hawajui, ni hii tu ya kuingia kwa barabara. Wapigie makofi tena. Hawakuchoma kitu ya mtu, walichoma tu tires na ni old tires zile zimezeeka, si ndio? Wapigieni makofi tena. Wali entertain wanaume wa Kirinyaga, yuko wanaonoa mguu, wanainua mguu, suruali inaonekana. Wewe unaweza kataa kuangalia? Wanaume wa Kirinyaga wapigiwe makofi. At least waliona free movies, si ndio?
Waliona free movie. Yeah.
Sio lazima tufungue kwa Uptrick na YouTube, tunaziona free, si ndio?
Live.
Piga makofi tena. After walimaliza wote walienda nyumbani na ile pesa wakapikia watoto. Watoto wa Kirinyaga saa hii wanakula nyama.
Wameshiba.
Piga makofi. So Anne Waiguru, nitakwambia kitu moja my friend. County governor wa Kirinyaga si ati ni mwanamke. County governor wa Kirinyaga is a human being, si ndio? Yule mtu alichaguliwa si ati walimchagua juu ni mwanamke, walimchagua juu waliona uongozi ndani yako, si ndio?
Qualities.
Lakini ile uongozi walikuwa wameona hawakuwa wamefunguka macho. Juu mimi sikukuchagua, na kama hata ungeletwa tena siwezi kuchagua, sababu mimi nilikuangalia nikaona NYS kado, na hiyo maneno umefanya leo, hiyo movie uliact ndio ile movie muliact na Kabura, si ndio? Hiyo movie uliact leo ndio movie unaaktia watu wa Kirinyaga, unawajengea a share of a hospital kwenye hakuna dialysis machine. Out of eight ni mbili zinafanya kazi. Hiyo movie unafanya ndio unaendia yourself to the people of Kirinyaga, ukiwaambia uliwawekea cabros, whereas tunajua cabros is a World Bank project, si ndio? Hiyo movie una act ni ile una act pale Sagana, ukiambia watu unawaletea industrialization, whereas for the past 5 years hakuna industry imefunguliwa Sagana, sababu hiyo project imekuwa imestall, si ndio? Na bado unaendelea kuibia watu wa Kirinyaga, si ndio? So hizo movies tushazizoea, Anne Waiguru.
Movie after movie.
Tukikuangalia we don't see a woman, tunaona governor, si ndio? Tukikuangalia hatuoni bibi ya mtu, tunaona governor. And let me tell you, it's not an emergency ama imekuwa accidental that the governor of Kirinyaga is a woman, si ndio? Because walikuchagua wakijua wewe ni mwanamke. So wakati Rigathi Gachagua alisimama, hakukriticize wanawake, alicriticize the woman that is the governor of Kirinyaga, si ndio? Kwani governor ya Kirinyaga ni wanawake wote wa Kirinyaga, ni wanawake wote wa Kirinyaga? So Anne Waiguru, stop with your movies. Wacha hizo movies zako tafadhali. Sisi tunajua kitu moja, watu walikuchagua kama governor, hawakukuchagua kama mwanamke, si ndio? Exactly. So ukiingia kwa political arena, si una face watu wote. Ulichaguliwa na wanawake na wanaume, na ulipingana na wanawake na wanaume. So hata criticism si inafaa itoke kwa wanawake na wanaume, ama namna gani? So watu wa Kirinyaga na waheshimu. Akiwaita tena kesho, tokelezeeni, si ndio?
Na wainua mguu mzuri.
Muinue mguu, hatukuona vizuri, muinue vizuri, muinue vizuri, si ndio?
Chris 360 degrees, 360 degrees.
Na si ni one term?
One time.
Hata wainue miguu si bado ni one term? Hata waact hiyo movie si bado ni one term? Kuna kitu wamebadilisha. Na hata wale walikuwa wanaandamana si wanajua ni one term? So Anne Waiguru, my friend, you be under my watch, you be nothing in Kirinyaga. Hebu nikwambie ukweli, under the people's watch tutafungua watu macho, si ndio? Exactly.
Wache kuinua miguu kwa barabara.
Sasa kijana yetu ya Maumau sasa ameamua kurudi pale Kirinyaga. Si jana Waiguru amelipa wamama pale atuwapige soma kwa barabara. Akisema Gachagua sasa kanyaga Kirinyaga. Amerudi Mwea leo. Rudi pale Mwea. Huyu mtu mambo ya kumuuzia huyo acheni. Ukwambia huyu jamani ni mtoto ya Maumau, achaneni na yeye. Waiguru mambo ya kutisha.
Gachagua wachana naye. Huo kwanza mkitisha ndio anafanya hivyo tena. Amerudia, ameconfirm na amekuja ame take over Mwea. Wewe Waiguru pia panga mkono yako. Next ni Karinda. Next ni Embu.